Shirika lisilokuwa la kiserikali la PPVO limefanya mkutano na vijana wa Afrika Mashariki mkoani Arusha ukiwa na lengo la kuelimisha vijana kutoka sehemu mbalimbali, huku kauli mbiu ikiwa ni wajibu wa taasisi za elimu, mashirika ya vijana katika kupambana na kuzuia ukatili wa kijinsia, ustawi wa utalii, kujenga na kudumisha amani. Mkurugenzi wa shirika hilo Martin Chamuhilo ameeleza kuwa mwaka huu wameamua kufanya mkutano huo kwa lengo la kuwakumbusha vijana wajibu wao mkubwa hasa katika ustawi wa sekta ya utalii na kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Chamuliho Martin, ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali linaloitwa kwa kifupi PPVO. Mimi ndiyo mkurugenzi wa shirika hilo. Leo tuna mkutano wa vijana wa Afrika Mashariki wenye kauli mbiu inayosema wajibu wa taasisi za elimu, mashirika ya vijana katika kupambana kuzuia ukatili wa kijinsia, ustawi wa utalii na kujenga na kudumisha amani. Hili ni kongamano la kwanza kwa mwaka huu, lakini ikiwa mwendelezo wa kongamano ambalo tulifanya mwaka jana mwezi wa 12 2020, ambalo lilikuwa linakutanisha vijana kutoka sehemu mbalimbali Afrika, tukija kuzungumza juu ya wajibu wa kijana katika kudumisha amani. Kwa hiyo ni mwendelezo baada ya ile kongamano la kwanza. Kama mnakumbuka, waliokuwepo mwaka jana tuliwaambia kabla hatujafika mwezi wa 8, ambao ndio muda ambao tumejiwekea kwamba kila mwaka tunakuwa na mkutano wa vijana wa Afrika, tutafanya jambo lingine. Kwa mwaka huu mapema kabisa, kwa kufuatana na tathmini ya mwaka jana, tumefanya hili kwa ajili ya kuja kuwakumbusha na kujiandaa kwa ajili ya kongamano kubwa sasa la mwezi wa 8. Na utaona kuna mambo ambayo tumeongeza, kwa mfano ustawi wa utalii. Na tumeongeza ustawi wa utalii kwa maana kwamba kwa kufuatana na majanga ambayo yametokea kama kwa mfano COVID-19 limezuia baadhi ya watu duniani kusafiri. Sasa tunajiuliza, je, ikiendelea kuwa hivi, je, utalii wetu ufe? Kwa ndio maana tumekuja pamoja kujiuliza sisi kama Watanzania tunachangia nini hasa kuhakikisha kwamba utalii wetu unastawi, hasa tukianza na taasisi za elimu na mashirika ya vijana. Tuko watu kati ya takriban milioni 60. Kwa mujibu wa taarifa za waziri wa utalii na maliasili ambayo nilisikia akizungumza kule Mwanza, alisema tunapokea watalii takriban milioni 1 tu na laki 5 kama Watanzania, kama utalii wa ndani. Ni aibu kuwa na watu milioni 60 lakini tukiwa na watalii milioni 1 laki 5 tu. Kwa hiyo tuko hapa kujiuliza, je, tunawajibikaje kuhakikisha kwamba utalii wetu unastawi, hasa tukiangalia taasisi za elimu ambazo zina vijana, taasisi za vijana ambazo pia zina vijana, kuona namna gani tunaweza kuweka ustawi wa utalii. Lakini hatuwezi kufanya utalii kama amani hakuna. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kwenye kauli mbiu tumeweka pia kuhakikisha kwamba amani inadumu. Lakini hatuwezi kufanya utalii kama matendo ya ukatili wa kijinsia yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo unaona tumehusisha vitu vitatu kwa pamoja, kujiuliza tunafanyaje mambo hayo yote kusudi kuhakikisha kwamba ustawi wetu wa utalii, ustawi wetu wa uchumi unaendelea kuanzia sasa na hata muda unaokuja. Sasa tunataka tuhame kwenye maneno mengi, tuingie kwenye vitendo. Mwezi wa 5 mwishoni tutakuwa tunaandaa safari moja ya kwenda kutembelea vivutio vyetu. Kwa hiyo ni sehemu ya utekelezaji. Lakini mwezi wa 8 tunataka tufanye kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba taasisi zetu za elimu nyingi zinaenda kwenye vivutio vyetu. Kwa maana kwa kuwa TANAPA wapo tayari, naamini baada ya muda huu wa tukio hili tutawaandikia taarifa, tutatoa mapendekezo yetu, lakini tunataka tuanze mwezi wa 5 kwa kutembelea vivutio.
Kwa upande wa Wizara ya Utalii, ambao kwa kiasi kikubwa wao ndio wanufaika wakubwa sana wa kongamano hilo, mwakilishi wake Kamishna mwandamizi wa kanda ya Kaskazini Helman Mbatio amewapongeza waandaaji wa kongamano hilo hasa kwa kutambua mchango wa vijana katika kuhamasisha utalii.
Hii ina maana gani? Maana yake kuwa kwamba vijana wa nchi hii tunapaswa kuwa proud au kujivunia na mafanikio haya yote ambayo nimeyataja, na hivyo inatupasa ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunazilinda na kuzitunza hifadhi zetu kwa gharama yoyote ile. Warsha hii kama nilivyosema inahusisha vijana, na vijana ndio taifa la kesho. Kwa vijana tunapaswa kuhakikisha kwamba wanailinda amani hii kwa kushiriki katika ili waweze kushiriki katika kuhifadhi rasilimali zilizopo na kuhamasisha utalii. Kwa hiyo kwetu sisi kama TANAPA hii ni fursa tunapokuja kuongea na vijana, moja, kuwaelimisha rasilimali tulizonazo wakazifahamu na umuhimu Wa wao katika hizi hifadhi. Wanapokuwa na uelewa wa hizi rasilimali, basi wao wanakuwa ni mabalozi wa kwenda kutusaidia katika kutangaza rasilimali hizi nje na ndani ya nchi yetu, ili watalii waweze kutembelea hifadhi zetu. Sisi kama shirika tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba utalii wa ndani unaendelezwa katika hifadhi zetu hizi, ambapo sehemu kubwa ya utalii kwa hapa nchini huwa ni watalii kutoka nje. Baada ya ugonjwa huu kuingia, nchi nyingi zimeingia kwenye lockdown. Wadau wetu wakubwa kama Marekani, Uingereza, Italy.
Nina Nchimbi ni mkurugenzi wa SIDO mkoa wa Arusha. Yeye anaeleza fursa za ujasiriamali zilizopo kwenye sekta ya utalii kwa washiriki.
Wajasiriamali watakapozalisha, watakapofanya yao, utalii lazima utainuka. Utalii tunaopigania, tunaopigia kelele, utalii wa ndani. Ni nani atakayetambua swala zima la utalii wa ndani? Ni mimi na wewe. Ni nani atakayeutangaza utalii wa ndani? Ni mimi na wewe. Nikikaa pale eneo langu la kati natafuta kile ambacho nakiona kinafaa, niweze kutangaza Tanzania yangu kwa majivuno, kwa kujisifia, kwa kujisifu, kwa kujidai na kwa kila kitu. Zaidi ya pale, ningependa kuchukua nafasi kuambia vijana wangu, watoto wangu, haya yanayosemekana hapa, haya yanayonenwa hapa ni fursa kubwa sana ya kufanya ujasiriamali. Ni fursa kubwa sana. Mimi toka nimefika nasikiliza wazungumzaji wote, yani naona fursa, fursa, fursa. Kila mmoja anaizungumzia fursa, lakini sisi kama vijana tunabeba fursa hizi katika mtizamo gani? Naomba vijana wangu, watoto wangu, tubebe fursa hizi katika mtizamo chanya. Tubebe fursa za utalii, tuone kule kwenye utalii kuna fursa gani. Kuna fursa za uzalishaji, fursa za upelekaji bidhaa, fursa za utangazaji, fursa za utalii wa mitandaoni, fursa za kuona mabinti hapo wameniinspire zaidi walipoweka presentation yao ya kuonesha kwamba kuna fursa gani, fursa ya kuelezea kile unachojidai, kile ulichonacho na kile cha kujivunia wewe kama kijana ni kile ulichonacho. Fursa ya kujivunia ya kukitangaza kusema mimi ni Mtanzania, niko Tanzania, fursa zetu za Tanzania ni hizi. Wewe wa ndani njoo uione, wewe wa nje njoo uione, njoo uone fursa hizi kwa sababu ni ajira kubwa sana.
Wanufaika wa warsha hiyo nao wameeleza kwa namna gani warsha hiyo itakavyokuwa na matokeo chanya kwao na kwa jamii inayowazunguka.
David Olemonga Laiza. Nimefurahi sana kuwa kwenye kongamano hili na tumejifunza vitu vingi sana. Baada ya hapo pia tumeona ni vyema tukichangia katika utalii wa ndani, kuhamasisha watu pamoja na ndugu zetu wa Masai ambao wapo katika maeneo watunze amani, watunze mazingira, waepukane na vitendo vya ujangili, na kama kuna wajangili wanaoishi ndani yao waweze kuwatoa, kwa sababu hasa sisi wa jamii hatutumii nyama wala tuli nyama za labda za pori.
Naitwa James Leonard Magumba, ni mwenyekiti wa bunge la vijana la Jumuiya ya Vijana Umoja wa Afrika Mashariki. Kwa namna ambavyo tumeshiriki hapa siku ya leo ni kwamba tunajaribu kuandaa vijana, lakini pia kuwapa uelewa wa kuweza kuelewa kwamba wanaweza wakashiriki kwa namna moja ama nyingine katika rasilimali za taifa lao, wakaweza kunufaika na kila rasilimali iliyopo katika nchi hii na hata katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini pia changamoto ya COVID-19 ni kweli imekuja kuathiri sana utendaji wa kazi katika sekta ya utalii. Lakini jambo hili nifikiri kwa sasa linaelekea mwisho, na ninaweza nikasema kabisa linakwisha sasa, na hivyo watu wa idara za sekta za utalii wajipange tu kufanya kazi vizuri kabisa kama vile tulivyoona wameshiriki hapa kwa wingi kabisa, na wizara yenyewe yenye dhamana kutoka Maliasili wamekuwepo, wamezungumza mambo mazuri ambao wamewaandaa Watanzania na hasa vijana ambao ni washikadau zaidi wa utalii hapa. Basi wajaribu kutumia hizi fursa na kujiandaa vizuri ili waweze kuchangia katika pato la taifa kwa kufanya kazi kwenye sekta hii ya utalii.
Lakini pia kujitangaza zaidi. Haijalishi kwamba tumepitia katika COVID, lakini rasilimali bado tunazo katika nchi yetu. Haijalishi kwamba hali yoyote au hali ya hewa imebadilika, lakini bado rasilimali zipo. Tunapokuwa na rasilimali, kikubwa tu ni kujitangaza, kikubwa ni kujua kwamba rasilimali ipo, kwa hiyo inapaswa kutumika, inapaswa kuingiza pato, inapaswa kuwaletea Watanzania maendeleo, inapaswa kuwasaidia vijana katika ajira, lakini pia inapaswa kulindwa kwa kila gharama. Kwa hiyo mimi niseme kwamba vijana katika sekta ya utalii na hata katika taasisi zinazohusika kwenye sekta hii ya utalii wajipange tu. Ninajua mwaka huu watafanya kazi sana, na unaona katika mataifa mengine tayari sasa hivi wameungana na Tanzania kusema kwamba corona nafikiri imeisha sasa na kazi inaendelea.
Naitwa Abdullah Munishi, ni program manager wa shirika linaloitwa Songa Mbele, na tuko hapa leo katika semina hii kuja kutoa mada inayohusiana na ukatili wa kijinsia, ni tishio kwa elimu bora, masuala ya kijamii kwa watu wenye ulemavu.
Nini ambacho mnaondoka nacho hapa kwa maana ya maadhimio na vile ambavyo vimejadiliwa? Nyie mnaondoka na kitu gani kwenda kuwa mabalozi kwa watu wengine ambao hawajafika hapa?
Ukiangalia toka semina ilipoanza mpaka sasa hivi mada mbalimbali zimezungumzwa kuhusiana na swala zima la utalii, na yatakuja masuala ya ulemavu yatazungumzwa na mambo mengineyo, lakini nikizungumza kwa haya niliyoyasikia mpaka sasa hivi kuhusu swala zima la utalii, nadhani bado changamoto ipo kwenye mahitaji ya watu wenye ulemavu. Nadhani bado sekta ya utalii haijaliangalia hilo kwa mapana yake, na ukiangalia nimeweza kuzunguka baadhi ya hivi vivutio vingi sana viko rafiki, yani miundombinu haiko rafiki, na hiyo inafanya changamoto kwa watu wenye ulemavu, hata wale ambao wanapenda kushiriki, wanapenda kwenda kuenjoy, kidogo inakuwa kikwazo kwa wakishakumbuka kwamba kunakuwa na changamoto za miundombinu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Prego Dinko, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kiko mkoani Morogoro. Ni mshiriki kwenye warsha hii ama mkutano huu. Ni mwendelezo wa mikutano ambayo imefanyika mwaka jana pia, na nikiwa kama mshiriki tukiwa na mada mbalimbali, lakini mada kubwa ninayozungumziwa leo hii ni masuala ya amani, kushirikisha institution za elimu ama shule na vyuo vikuu, lakini pia kushirikisha taasisi mbalimbali zinazohusika na haki za binadamu na wazee na walemavu kwa ajili ya kukuza utalii, lakini na kuendelea kuilinda amani tuliyoko nayo nchini Tanzania. Mimi kama mshiriki kwa binafsi najua kwamba mkutano huu unaenda kuhamisha tena zile fikra za kuona kwamba utalii ni wa watu tu wageni kutoka mataifa ya ughaibuni, lakini pia tunaenda kupata watalii wengi sasa kutoka ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nipende pia kuwatia moyo wa Tanzania wenzangu, especially wana vyuo mbalimbali na taasisi za elimu, wanaweza pia wakaanza safari mbalimbali kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo karibu na kwao. Kuna wengine ambao wako mbali na national parks, wanaweza wakatembelea sehemu za kihistoria kama Butiama, kama sehemu mbalimbali zenye museums ama zenye maporomoko ya maji.
Wewe ni mchache kati ya wengi ambao wamebaki na hawajafika hapa.
Ndio.
Utakuwa balozi wa aina gani kwao?
Mimi binafsi nitakuwa balozi mkubwa sana kwa chuo changu cha Sokoine cha Kilimo, especially kwenye idara ya utalii ambapo ninatokea. Lakini pia nitakuwa mhamasishaji kupitia popote nitakapokuwa nakutana na vijana, nitaendelea kuhamasisha kushiriki katika utalii wa ndani kwa ajili ya kukuza na kuchangia uchumi wa taifa letu.
Kwa majina naitwa Emerensiana John. Mimi binafsi huko ninakoenda naenda kupeleka semina kidogo, taweza kuongea na wenzangu, jamani, kule nilikoenda nimepata mafunzo mazuri sana. Naomba na wenzangu pia twende tujumuike tuweze kwenda kuongea na wenzetu.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.